Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha umma ambaye sio mwingine ila yeye ni Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi sallallahu alayhi sallallahu alayhi
Mtume Muhammad. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu Waislamu, mada yangu ya muda huu nitazungumzia kuhusu ad-dua. Nitazungumzia kuhusu dua. Dua, ad-dua. Ndugu zangu, ad-dua, dua ya kumuomba nani? Dua ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, dua ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwanadamu, ukiona umepatwa na tatizo, basi omba dua, muombe Allah tabaraka wa ta'ala. Ad-du'a silahu al-mu'min, dua ni silaha ya mu'mini. Silaha ya mu'min sio bunduki, wala silaha ya mu'min sio kisu, wala silaha ya mu'min sio chochote isipokuwa silaha ya mu'min ni dua. Ukitaka kujua kwamba silaha ya mu'min sio bunduki, wala silaha ya mu'min sio mapanga, wala silaha ya mu'min sio visu, ukitaka kujua hivyo, nataka nitoe kisa kimoja. Siku moja katika zama za Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
kulikuwa kuna tajiri mmoja ambaye tajiri yule alikuwa akimtegemea sana Allah subhanahu wa ta'ala. Tajiri yule alikuwa kama akipatwa na tatizo anamtegemea Allah, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa anafanya biashara zake za kutoka Makka kwenda Sham. Siku moja tajiri huyo alitoka Makka akaenda Sham. Alipotoka Sham wakati anaelekea Madina, njiani alikutana na bedui. Sikiliza vizuri kisa hiko. Njiani akakutana na bedui. Bedui yule akamwambia wale majambazi wale mabedui. Yule bedui akamwambia, sasa mimi nataka mali yako na ninataka roho yako. Bedui akamwambia nani? Yule tajiri, kwamba yule bedui akasema, mimi nataka mali zako na ninataka roho yako, yani kwa maana nataka nikuue. Sasa yule tajiri akasema, sasa nakuomba, akasema hivi, nakuomba ni swali rakaa mbili tu basi nimuombe Allah. Yule bedui akasema, wewe hata swali hata rakaa 50, lakini hapa mimi nataka mali zako, nataka nafsi yako. Nakusubiri hapa, wewe swala 50, swala 100, mimi nakusubiri hapa. Jamaa akaswali rakaa mbili, akaomba dua. Ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud, ya Dhul Arsh al-Majid, ya Mubdi, ya Mu'izz, ya Fa'al lima turidu, binuri wajhika, as'aluka binuri wajhika alladhi ma la arkanu ala arshika wa biqudratika allati qaddarta biha ala khalqika wa birahmatika allati wasa'at kulla shay'in, anta alladhi wasa'at kulla shay'in rahma wa ilma, la ilaha illa anta ya mughithu ighfini, ya mughithu ighfini, ya mughithu ighfini. Baada ya kumaliza dua hiyo, jamaa anatazama hivi akamkuta yule bedui amefariki, amekatwa kichwa yule bedui. Akaanza kushangaa, aliyemuua yule ni nani? Kumbe alikuwa ni malaika, malaika ambaye alikuwa amevaa kanzu ya rangi ya kijani. Akamuua yule bedui. Addu'a, kumtegemea Allah. Angalia, kama silaha ya muumini ingekuwa ni bunduki, jamaa angetoa risasi pale, angemtufua yule jamaa. Risasi angetoa, angemtufua. Au kama silaha ya muumini ingekuwa ni mapanga, kwa sababu zama zile bunduki hizi zilikuwa zipo hizi. Basi angechomoa panga, angemchoma, au angechukua mkuki, angemchoma yule bedui. Kama silaha ya muumini ingekuwa labda mkuki, labda panga, labda kisu, angemchoma yule jamaa. Lakini silaha ya mu'min ni dua. Jamaa hakutoa kisu na kumchoma yule jamaa, hapana. Aliomba nini? Aliomba nini? Dua. Na dua ile ikakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dua. Dua ndiyo silaha ya mu'mini. Silaha ya mu'min ni dua. Dua ya kumwomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hata manabii pia silaha zao zilikuwa ni dua. Manabii silaha zao zilikuwa ni nini? Nabii Ibrahim wakati alipoingizwa katika moto aliomba nini? Akasema hasbi Allahu, akasema mimi ninamtegemea Allah na Allah ndiye atakayenilinda. Allah akamwambia moto, ya naru kuni bardan wa salama ala, kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Moto ukawa baridi na salama. Moto ulivyoisha, makafiri wakajua ya kwamba Nabii Ibrahim kishakuwa nini? Majivu. Lakini cha kushangaza zaidi, Nabii Ibrahim akatoka mzima mzima, hali ya kuwa hajaungua hata unywele.
Takbir.
Akatoka mzima mzima, hali ya kuwa hajaungua hata unywele. Watu wanashangaa, hii Ibrahimu, Ibrahimu. Na ule moto ulikuwa ni mkali. Kwa jinsi ule moto ulivyokuwa ni mkali, hadi wale watu walishindwa kumnyanyua Nabii Ibrahim, kumchukua na kumbwaga katika moto. Walishindwa kwa jinsi yule moto ulivyokuwa mkali. Waziri wake Namrud akaenda kwa Namrud akamwambia, yeye Namrud, mfalme, mambo yashakuwa magumu tena, ule moto ni mkali mpaka sisi tunashindwa sasa kumnyanyua Ibrahim kumbwaga katika ule moto. Ibilisi akawaambia, sikilizeni, maana mzee wa fitna akosagi yule. Yule ni mzee wa fitna akosagi. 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 Akamwambia sasa sikilizeni, mzee wa ushauri huyo Iblis la'natullahi alayhi, tengenezeni kitu kama manati. Iblisi anawaambia tengenezeni kitu kama manati, alafu Ibrahim Vuteni moja kwa moja ile kitu kama kimanati kitampeleka Ibrahimu katika moto. Na Nabii Ibrahim kabla ya wao hawajamuingiza, Nabii Ibrahim aliwaambia, jamani, mimi mnaniingiza kwenye moto, lakini kama Allah aliniandikia kwamba mimi nitakufa, nitakufa kweli, lakini mimi namtegemea Mola wangu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliwaambia, na moto ulivyoisha kweli, Nabii Ibrahim akatoka mzima mzima, wengine wakakimbia mbio, wakawa wanakatiza mbio kweli kweli. Sasa wanaona sasa haya maajabu, moto ulikuwa mkali, alafu tukamwingiza na ajafa. Watu wakawa wanakimbia wanachomoka, wengine hadi walikuwa wakizimia, wanaona maajabu. Sasa hatujawahi kuyaona maajabu kama haya yaliyotokea leo. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, manabii silaha zao zilikuwa ni nini? Hata Mtume Muhammad naye silaha yake ilikuwa ni nini?
Sallallahu alayhi
Dua. Pindi makafiri walipopanga njama, na Ibilisi alikuwemo katika njama ile, mzee wa fitna. Huku kwa Nabii Ibrahimu alikuwemo, na huku kwa Mtume Muhammad alikuwemo, hakosagi. Unadhani anakosa? Hakosi. Huku kwa Mtume Muhammad kwenda kuweka shura pale, naye alikuwemo. Huyu akatoa shura, Ibilisi akasema hapana. Wa mwisho kabisa kutoa shura ikakubaliwa na Ibilisi ni Abu Jahl, akatoa shura. Ibilisi sasa ndo akasema wewe ndo fresh, uko sawa. Wakapanga njama ya kutaka kumuua Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini Mtume Muhammad aliambiwa kitambo, kabla ya jamaa, kabla hata hajapanga, Mtume Muhammad alikuwa tayari kishaambiwa kwamba, alikuwa tayari kishaambiwa na Allah ya kwamba ya Muhammadi, usilale katika usiku wa leo, usilale nyumbani kwako. Ali akamwambia, ya Ali, mimi ninatoka. Yeyote atakayekuja kukuuliza bwana Muhammad yuko wapi, sema Muhammad kafanyaje? Katoka, kaondoka. Ali akasema sawa ya Rasulullah. Mtume akamwambia, lakini dhamana za watu hizi, maana Mtume alikuwa akifanywa kama benki. Hizi dhamana za watu kawape wenye dhamana hizi, sije nikaambiwa tena dhulma, nimefanya dhulma hapa. Hizi dhamana ikifika asubuhi kawape wenye dhamana hizi. Ali akasema sawa. Ali akaendelea kupiga usingizi kama kawaida. Mtume Muhammad wakati sasa anataka kutoka nje, akaishi kama vishindo vya watu wakizunguka nyumba yake. Mtume akachota mchanga akaomba nini? Akaomba nini? Akaomba nini? Dua. Akasema, waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Alafu akawamwagia wale makafiri. Baada ya kumwagiwa tu wakapitiwa na usingizi, wakalala. Allah akawafumba macho yao, wakawa wamepitiwa na usingizi, hawamuoni Mtume. Mtume akawapita pale pale, aliyakuwa wale jamaa hawafanyaji, hawajitambui.